E bwana, ukweli ambao ni mchungu kabisa, nobody cares, au sio? Kwenye hii dunia ambayo tunaishi sasa, nobody cares, sio utu tena, au sio? Watu wanakujali ama kukuthamini kwa kile ambacho uko nacho ama vitu ambavyo unamiliki. So kuna vitu vingine huwa ni wazito sisi kama binadamu kuvikubali mapema, lakini ukweli ni kwamba lazima ufahamu nobody cares. Ili uweze kusurvive kwenye huu ulimwengu lazima hilo ulitambue, na tunajifunza kwa kuona kwa watu, ndugu zetu wa karibu, au sio, marafiki. Kwa hiyo mifano iko mingi, na kusurvive kwenye situation kama hii, jambo la kwanza, au sio, lazima wewe mwenyewe ujipe thamani, au sio? Kama imekuwa sio utu tena, maybe unakubalika kwa kile ambacho unamiliki ama kwa title ambayo uko nayo ama kwa pesa ambazo uko nazo, lazima wewe mwenyewe ujipe value, au sio? The way ambavyo unajipa value ndo the way ambavyo watu watakutreat. Jambo lingine lazima ukubali ukweli, yani kwamba situation kwa sasa ndo iko hivi, au sio? Kwamba nobody cares. So unapoijua situation ni nguvu, yani ni rahisi kwa wewe kupata power na kusema kwamba okay, kama hali iko hivi basi mi nasonga hivi, you know. Jambo lingine lazima uwe mbinafsi kidogo, kwa sababu kwenye ulimwengu wa sasa ubinafsi ndio survival mode. Si jambo zuri sana, lakini lazima uwe una ubinafsi kidogo, yani wanasema lazima uwe ruthless kidogo ili uweze kusurvive kwenye hizi nyakati. Lakini jambo la tatu, marafiki. Hakikisha marafiki zako wale ambao umekuwa nao tangu uko kwenye giza ndio hao hao utaenda nao hata zikifika nyakati zile za mwanga. Sasa unajua, hakikisha marafiki wako ni wale wale. That's the only way ya kusurvive kwenye ulimwengu wa sasa ambao nobody cares. That's it.